Dhihirisho la ahadi ya mwisho. Bwana asifiwe. Wakristo wapendwa wa Mungu, ahadi ni nyingi tulizo nazo kutoka kwa Mungu juu ya maisha yetu. Maana hii Biblia imejaa ahadi. Zingine hata hazijaandikwa kwa Biblia, because it is not everything in the kingdom that can be contained in this Bible. The kingdom is too diverse. The kingdom is too wide just to fit in a book. Kile ambacho kiko nacho katika Biblia is just a glimpse of what the kingdom is. Praise the Lord. Na kwa hivyo nyingi ni ahadi tulizo nazo. And day by day we keep claiming them. Wakati wanaenda wale watu ambao wako nje kama mimi, wakati unaenda katika kutafuta, unasimamisha ahadi fulani kwa Mungu, unaambia Mungu, Bwana wewe ndiye umesema ya kwamba juu ya mikono yangu umeweka nguvu za kutengeneza mali na utajiri. Isn't that a promise? Na unatembea nayo. You that are a student today, you walk by a promise in Deuteronomy that as long as God I obey you, I shall not be the tail but I shall be the head. Na tunasimamisha zile ahadi, na ni vizuri kusimamisha hizo ahadi. Hallelujah. Lakini kunayo ahadi moja ambayo for now you cannot claim it because it's time for it to be fulfilled is not yet, but it is just about. Kuna ahadi moja ambayo hauwezi ukaitisha Mungu, maana wakati wake haujawadia, ila uko karibu tu. Hallelujah. Praise the Lord. Let us read together in the book of John, katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Utaniwia radhi nitachanganyisha lugha mbili, Kiswahili na Kizungu. Ile ambayo nitasikia imeingia tu ndio nitatumia. Wacha nisome kwa Kiswahili. John 14 verse 1 to 3. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Verse 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Praise the Lord. That is at the last moment, nyakati za mwisho za Kristo Yesu, wakati alikuwa anaondoka ulimwenguni, wakati aliangalia wanafunzi wake, akaangalia mitume, akaona ya kwamba